Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Okay, hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha, ambapo kinachofanyika hapa ni zoezi la kuuaga mwili wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Talia Moshi ambaye amefariki dunia Septemba 17, 2021 mara baada ya kudaiwa kuuawa na binti wa kazi ambaye ana umri wa miaka 13 kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jeshi la polisi. Baada ya mwili huu kuagwa katika eneo hili, kitakachofuata ni kwenda kuzikwa katika mkoa wa Kilimanjaro kwenye eneo la Marangu, ambapo ndipo ambapo zoezi zima litakapofanyika. Kilichokuwa kinafanyika hapa ni zoezi la kuaga ndugu jamaa na marafiki ambao hawataweza kwenda kwenye msiba kuweza kuaga. Kama unavyoona ni vilio vikiwa vinatawala kwa huzuni kutokana na tukio hilo ambalo linadaiwa kufanywa la binti wa kazi kumuua mtoto huyu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kama njia yangu
Njia yangu iwe ndefu, yeye
ipawo
wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake
nanga kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Peleke kwenye gari, atakuja baadaye. Peleke kwenye gari, atakuja baadaye. Peleke kwenye gari. Peleke kwenye gari. Haya, sisi tupite. Twende tupite kuweka. Naomba kuweka chochote.
Kweli mimi ni Anselm Alphonse Temba, na mimi ni babu yake na huyu mtoto, na alikuwa anaishi kwangu tangu ametoka kwangu, ana zaidi ya wiki 3. Kwa hiyo hili jambo limetokea tu kwa bahati mbaya, kwa sababu wote ni watoto. Ndio.
Naitwa Hudi Mzirai. Hili tatizo limenigusa sana mimi kama mimi, na limewagusa watu wote hapa leo katika hapa mochwari wote. Kila mtu alilia, hata kama si mtoto wake, lakini kila mtu ameguswa. Mimi nasikitika kwamba mpaka mtoto mdogo anaweza akamuua mwenzake. Sasa hawa watu wazima itakuwaje? Ifike mahali sasa Tubadilike, tuwe na upendo, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika sana. Hebu tumrudie Mwenyezi Mungu. Sasa hivi dunia nahisi kama inabadilika. Sasa kama vitu kama hivi vitaendelea kutokeza, kama mtoto anaweza kumtoa mtoto mwenzake, hasa hao watu wazima, je, watabaki salama kwenye mikono ya watu? Basi tunapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu atutilie baraka na tumuombe Mwenyezi Mungu, twende kanisani, msikitini tukaombe. Kila mtu aswali na kumwomba Mungu ili wapate baraka za Mwenyezi Mungu, ili matendo kama haya yasitokeze.
Naitwa Boniface Asei. Unajua mimi kama mzazi imenigusa sana kwa sababu hata familia ya marehemu imekuwa ni kama family friend kwetu. Nilisikitika sana kusikia taarifa hizi na ndio maana tukaja kujumuika kwa ajili ya kupumzisha mwili wa huyu binti. Lakini ni swala ambalo linaumiza na nitoe rai kwa jamii hususan wasichana wa kazi wa ndani. Kutokana na vitendo hivi wanavyofanya kwa watoto havikuwa vitendo vizuri kwa kweli. Na mimi kama mzazi ni swala ambalo limenisikitisha sana.
Hebu shikilieni hapa watakatifu wa Mungu hapo Mungu anaposema kwamba atafuta kila chozi katika macho yao, na ameorodhesha pale, wala kutakuwako tena na kilio wala huzuni wala maombolezo wala maumivu, kwa kuwa mambo yote yatafanywa upya. Ili kuhakikisha kwamba hayo ni ya kweli, anamwagiza malaika, andika, kwa kuwa mambo hayo ni kweli na ameni. Mungu anawekea muhuri maneno yake. Amen. Amen. Nasikitika sana na imeniuma sana kwa sababu sidhani wengi wanatambua. Kama mnakumbuka, mnatakiwa kuwa na kumbukumbu. Na asante wachungaji wenzangu kule, wengine ni mapadre wale, wakanene itakayokuwa tiba. Mlango huu hapa tumetoa mtu, mama ameua house girl. Nyie mnakumbuka, haipiti miaka 3. Leo tunabadilishana, house girl anaua mtoto. Hata miaka 3 hakuna, na si hapa tu, na mahala pengine, mahala pengine. Nilikaripia hapa jambo hili hili, leo mwanadamu anarudia tena.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Pale kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Kwenye kamera yuko Baraka. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.